Zipo habari ambazo zinatusikitisha zinazoendelea na ndo kama pia zimetusukuma tumekuja hapa. Kuna watu wanaamini hakuna kilichotokea. Kuna watu wanasema hii ni kwa lugha ya mtaani sisi tunaita kiki. Hawa watu wamecreate tu kiki ambayo mzee wangu nitakufafanulia ni kwamba tupate publicity tu. Kwamba publicity labda tuandikwe, tuongelewe sana kwa maslahi binafsi ambayo tutatumia sisi kama wasanii. Lakini kuna wengine pia wanaenda extra mile, wanasema tunatumika kisiasa, labda kuchafua serikali. Kuna wengine wanaelezea azifu, wanajua kila kitu kilichotokea, ambayo ikija sisi yani kama inatu backfire, yani tunapata picha, yani image yetu inakuwa mbaya kwa serikali. Pengine zote ni pushing za nini tuseme, lakini hivyo vitu vinatusumbua sana na vinatutesa, na tunajiuliza tunarudije kwa jamii. Kwa kilichotokea sisi tunatafuta riziki yetu kupitia muziki, career zetu zinaendeleaje? Tukiongelewa hivyo kwamba kuna watu wamesema tumepewa hela tufanye hichi kitu, kimetuumiza sana, tumelia, tumelia, tumeumia sana. Wengine ni watu wa karibu, naona kuna baadhi ya wasanii, kuna baadhi ya watu ambao tunaamini wanasema wamepewa hela wafanye hichi kitu. Inatuumiza sisi kama wasanii kwa sababu inaharibu career yetu. Nguvu ya watu walioonyesha kusukuma kupaza sauti zao tumefanikiwa kutoka, alafu unaambia hizo nguvu mmezitumia bure sababu watu wamepewa hela wafanye hivi, wanatumiwa na siasa kwa benefit zao. Si kweli. Si ni maskini sana. Ni watu tunaishi familia za kawaida, hatuna chochote hicho ambacho watu wanafikiria. Na hatuwezi kuriski maisha yetu. Mimi na wadogo zangu wote hatuwezi kuriski maisha yetu hata kidogo kwa sababu ya pesa au kwa sababu ya interest za watu wengine. Ndio maana nasisitiza kilichotokea leo, tukienda na mtazamo huo, nina hofu kitamtokea mwingine yoyote. Alafu tutaenda na dhana hiyo, finally tutawapoteza watu wengi. Kilichotokea ni kweli. Siko sawa kiafya na hata wenzangu. Unaona? Nadhani mnaona mwili wangu baada ya siku. Naonyesha kitu. Huku nimevimba. Unaona? Unaona hii black hii ambayo iko kote. Unaona hii? Hii ambayo iko kote. Pamoja na ni mke wangu pekee naweza nikamvulia, lakini ningeweza kufanya hata hivyo kote. Na hata wenzangu wana alama mark zimebaki. Kuna huku mguuni na sehemu nyingine, na hii ni kuanzia siku ya Jumatano ambayo tumepata. Kwa hiyo Jumatano hadi leo ni muda umepita, ni baadhi tu ya matibabu. Mimi siko hivi jina nani jina kata na hapo. Kwa hiyo si kitu cha mchezo, na imekuwa ikituuma sana kwa mtu akisema tu tumefanya mchezo. Unaona mtu anaandika mmepewa dola 5,000 mfanye hao mambo. This bullshit. Hofu yangu mheshimiwa, narudije kwa jamii? Mimi mtafutaji, sina hela. Jamii inanielewaje kwamba nimepewa dola 5,000 eti sisi na wenzangu tugane tufanye hichi kitu? Mama yangu hali yake ni mbaya sana kwa sababu anahisi mtoto wake hayuko salama. The same na hao ndugu zangu, wazazi wao, familia zao. Hilo linatuumiza sana. Kwa hiyo tunashindwa kujua hata backup yetu ikoje ya kuturudisha sisi kwenye jamii na kusafisha. Tukio lililotokea ni la kweli na ni kweli kabisa, na ndio maana tunasema hali yetu ya ulinzi na usalama haiko vizuri. Tumeumia, tumepigwa kiukweli. Lakini bahati nzuri ni kwamba tukio lote tumeshaliripoti katika vyombo vya dola. Na kuanzia siku tumeripoti siku ya Jumamosi, wameanza kufanya upelelezi, na sheria zetu ni kwamba upelelezi unapoanza huruhusiwi kuongea chochote.